Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala Kuu Dodoma imeipa serikali siku 5 kujibu madai yaliyotolewa na mgombea wa urais wa ACT Wazalendo Luhaga Mpina juu ya ukiukwaji wa katiba na kanuni za uchaguzi wakati wa mchakato wa uteuzi wa wagombea wa urais. Aidha, mahakama hiyo imetamka kuwa licha ya zoezi la uteuzi kumalizika, endapo itajiridhisha kuwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ilikiuka katiba na kanuni kumzuia Mpina kurejesha fomu, haitasita kutoa amri ya kumpa fursa ya kurejesha fomu na kuteuliwa kugombea urais. Luhaga Mpina alienguliwa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kufuatia pingamizi lililotolewa na mwanachama wa chama hicho Monalisa Ndala. Sababu kuu iliyoelezwa na Monalisa ni kwamba Mpina alipata wanachama Agosti 5, 2025 nje ya muda wa kisheria wa kuchukua fomu za kugombea ndani ya chama, ambapo ilipaswa kuwa kabla ya Mei 25 mwaka 2025. Serikali iliomba mahakama kuongeza muda wa siku 14 ili kuandaa majibu yake, lakini ombi hilo limekataliwa na mahakama ikisisitiza kwamba majibu hayo lazima yawasilishwe ndani ya siku 5 pekee. Kwa kuzingatia maslahi mapana ya taifa, mahakama imeagiza shauri hilo kusikilizwa kwa njia ya mtandao kuanzia Septemba 3 mwaka 2025 saa 3 asubuhi.